Kiongozi wa Hamas Ukingo Magharibi afariki kizuizini. Kwa mujibu wa taarifa ni kwamba kiongozi mmoja kundi la Hamas kwenye Ukingo Magharibi, Mustafa Muhammad Abu Ara, amefariki akiwa kizuizini Israeli baada ya afya yake kuzorota. Tume inayohusika na masuala ya wafungwa wa Kipalestina imesema kwenye taarifa kuwa Muhammad Abu Ara mwenye umri wa miaka 63 amefariki baada ya kukimbizwa hospitalini kutoka jela ya Ramon kusini mwa Israeli. Tume hiyo imeongeza, kabla ya kukamatwa kwake Muhammad Abu Ara alikuwa na matatizo ya kiafya na alihitaji uangalizi wa karibu wa madaktari, lakini kama ilivyo kwa wafungwa wengine alipitia mateso. Kiongozi huyo wa Hamas alikamatwa mnamo mwezi Oktoba mwaka 2023 na kuzuiwa kupata huduma za matibabu. Hata hivyo, Israeli haijatoa kauli yoyote kuhusu kifo chake. Takriban Wapalestina 18 wamefariki wakiwa kizuizini Israeli tangu kuanza kwa mzozo kati ya Hamas na Israeli mnamo Oktoba 7. Vile vile, Russia yawaambia Wazayuni hakuna haja ya kuendelea vita Asia Magharibi. Msemaji kule Russia amemshambulia vikali waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni Benjamin Netanyahu na kusema kuwa Moscow iko huru katika maamuzi yake na haichukui amri kutoka kwa Wazayuni na inaamini hakuna haja ya kuendelea vita katika eneo la Asia Magharibi. Katika hotuba yake ya usiku wa Alhamis, Netanyahu aliishambulia Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kwa maneno makali katika baraza la Congress la Marekani na kutaka kuundwe muungano wa kukabiliana na Teheran. Akizungumzia pia Russia, Netanyahu alitaka kuundwe muungano kama wa NATO kwenye eneo la Asia Magharibi, lakini mwito huo umepingwa na msemaji kule Russia ambaye amesisitiza kuwa ni jambo lililo mbali kudhani kuwa hali iliyopo hivi sasa inahitaji kutumiwa njia ya vita na makabiliano ya silaha. Benjamin Netanyahu amepewa jukwaa la kuhutubia ndani ya baraza la Congress la Marekani katika hali ambayo maelfu ya wananchi wa nchi hiyo walikuwa wamekusanyika nje ya majengo ya baraza hilo kumlaani Netanyahu kwa jinai zake za kutisha dhidi ya wananchi wasio na hatia wa ukanda wa Gaza. Sambamba na kulaani jinai za kutisha za Netanyahu na kundi lake la Wazayuni wenye misimamo mikali na uungaji mkono wa pande zote wa Marekani kwa Israeli inayofanya ukatili wa kutisha huko Palestina, waandamanaji hao wamesikika wakitangaza kwa sauti kubwa uungaji mkono wao kwa taifa linalodhulumiwa kila upande la Palestina. Makumi ya wabunge wa Marekani nao walisusia kikao cha baraza la Congress ambacho ndani yake Netanyahu alihutubia. Vile vile tutazame tuhuma za Netanyahu dhidi ya Iran mbele ya Congress ya Marekani na njozi yake kuhusu Baitul Muqaddas, na nitakujuza namna ambavyo Iran imelaani hotuba ya Netanyahu kwenye Congress ya Marekani. Waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni alihutubia bunge la Marekani la Congress, ambapo mbali na kutoa shukrani kwa uungaji mkono wa kila hali wa serikali ya Marekani kwa duru mpya ya mauaji ya kimbari yanayofanywa na utawala huo kwenye ukanda wa Gaza, kwa mara nyingine ameibua tuhuma dhidi ya Iran na kuzungumzia njozi alionayo kuhusu Baitul Muqaddas. Benjamin Netanyahu siku ya Jumatano alihutubia Congress ya Marekani. Katika hotuba yake ya kujitoa kimasomaso ya kujaribu kuelezea au kuelekeza kidole cha tuhuma kwa wengine na ya kuzibabaisha fikra za umma ulimwenguni kuhusiana na jinai zinazoendelea kufanywa na utawala huo huko Gaza, Netanyahu alisema, maadui zetu ni maadui zenu na ushindi wetu ni ushindi wa Marekani. Netanyahu ambaye katika hotuba yake hiyo alijikita zaidi kuishambulia Iran kwa maneno, alidai kuwa Iran ndio muungaji mkono mkuu wa makundi ya mukawama yanayoipinga Israeli kwenye eneo, hivyo inapasa kukabiliana nayo. Waziri mkuu huyo wa utawala wa Israeli ambaye hivi sasa anaandamwa na mashinikizo ya nchi mbalimbali, jumuiya za kimataifa na mashirika ya kutetea haki za binadamu kwa kuhusika na uhalifu wa kivita huko Gaza, alidai kuwa Iran inafadhili kifedha maandamano yanayofanyika Marekani dhidi ya Israeli. Katika sehemu nyingine ya hotuba yake ilikuwa ikishangiliwa mara kwa mara na wajumbe wa Congress ya Marekani, Netanyahu alizungumza tena njozi ya alinacha anayoota utawala wa Kizayuni kuhusu Baitul Muqaddas na akasema, Jerusalem, Baitul Muqaddas ni mji mkuu wa milele wa Israeli na hautagawanywa kamwe. Netanyahu alitoa matamshi na madai yake hayo wakati maandamano makubwa yalikuwa yakifanyika karibu na jengo la Congress na maeneo mengine ya Washington kupinga na kulaani jinai za utawala wa Kizayuni kwenye ukanda wa Gaza. Hotuba ya Netanyahu katika bunge la Marekani ilisusiwa na wabunge kadhaa wa nchi hiyo.
Nancy Pelosi, spika wa zamani wa Baraza la Wawakilishi la Marekani, amesema kuhusiana na hilo kwamba hotuba Netanyahu ni hotuba mbaya zaidi kuwahi kutolewa na kiongozi wa kigeni mbele ya Congress ya nchi hiyo. Katika mjibizo wake wa hotuba ya Netanyahu katika Congress ya Marekani, Riyadh Mansour, mwakilishi wa Palestina kwenye Umoja wa Mataifa, amesema hotuba hiyo imejaa uongo na kauli za kujionyesha na kujifanya mdhulumiwa. Osama Hamdan, afisa mwandamizi wa harakati Hamas, yeye amesema hotuba Netanyahu imejaa uongo kuhusu urejeshaji wa mateka na uhalalishaji wa jinai za kinyama zinazofanywa na utawala huo. Harakati yenyewe ya Hamas imetangaza kwenye taarifa yake kwamba Washington imetilia mkazo na kuthibitisha kuwa ni mshirika katika vita na jinai dhidi ya wakazi wa Gaza kwa kuendelea kutoa uungaji mkono wa kijeshi na kisiasa kwa utawala huo na kumpatia fursa Netanyahu ya kuhutubia. Pamoja na yote hayo, inapaswa tuseme kuwa hotuba aliyoitoa Netanyahu siku ya Jumatano katika bunge la Marekani imeonyesha kwamba Washington, ambayo ni mshirika wa kistratejia wa Israeli, inaendelea kutoa uungaji mkono mkubwa wa kijeshi na kisiasa kwa Tel Aviv. Na licha kutangazwa na Umoja wa Mataifa kwamba Israeli inafanya mauaji ya kimbari huko Gaza, ingali inakanusha ukweli huo. Hatua ya Washington ya kuiunga mkono Tel Aviv bila kuhoji chochote ni tafsiri ya wazi kabisa ya kuupa kibali na ridhaa kamili utawala wa Kizayuni ya kuendeleza jinai zake, hususan mauaji ya kimbari dhidi ya watu wa Gaza na kutumia silaha ya kuwadhikisha na kuwaweka na njaa wa Palestina hao madhulumu. Kumbuka hayo yanafanyika wakati nchi nyingi na mashirika kutetea haki za binadamu kama vile Amnesty International zinataka Marekani ikomeshe kuipatia silaha Israeli inazotumia kuulia Wapalestina. Lakini pamoja na yote hayo, tajiriba ya karibu miezi 10 ya mukawama na wananchi wa Palestina imeonyesha kuwa uungaji mkono wa kijeshi na kisiasa wa Marekani na washirika wake wa Ulaya kwa utawala wa Kizayuni haujabadilisha hali ya vita vya Gaza, na makundi ya mukawama yameweza kusimama imara dhidi ya uchokozi na mashambulizi ya kinyama ya utawala wa Kizayuni kwa nguvu na uwezo kamili, kiasi kwamba viongozi wa kijeshi wa utawala wa Kizayuni na waungaji mkono wao pia wamekiri kuwa wameshindwa na wamegonga mwamba katika vita hivyo haribifu na vilivyosababishia gharama kubwa. Vilevile, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran amesema Benjamin Netanyahu, mtenda jinai nambari 1 ya utawala wa Israeli, amepakatwa kwenye mikono ya waungaji mkono wake baada ya miezi 9 ya mauaji ya kimbari na mauaji ya watoto wachanga na fedheha, ndilo neno dogo linaloweza kutumiwa kuelezea kashfa hiyo. Anasema msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, Nasser Kanani. Haya anasema wakati akizungumzia hotuba iliyotolewa na Benjamin Netanyahu, waziri mkuu utawala ghasibu wa Israeli, kwenye Congress ya Marekani. Kanani ameongeza kuwa kwa sasa kauli mbiu inayosikika kutoka kwa viongozi na watawala wa Marekani na nchi za Ulaya ni ya kutetea haki za binadamu, lakini haki za asili za Wapalestina zikiwemo haki ya kuishi, usalama, maji, chakula, dawa na matibabu na kuendelea, zinakanyagwa kwa njia ya kutisha zaidi mbele ya macho ya walimwengu katika ukanda wa Gaza na Ukingo wa Magharibi. Watoto wa Kipalestina wanachinjwa kila siku na mchinjaji wa Tel Aviv, lakini mkabala wa uhalifu huu wote, serikali ya Marekani na Congress wanamkaribisha mnyongaji huyu Netanyahu kwa makofi na vifijo. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran amesisitiza kuwa fedheha ndilo neno dogo zaidi linaloweza kutumiwa kueleza hizaya na aibu hiyo ya Marekani. Waziri mkuu utawala bandia wa Israeli alijitokeza katika bunge la Congress la Marekani na kukariri madai yake ya uongo. Hotuba Netanyahu imesusiwa na wawakilishi 128 wa Congress ya Marekani. Na nikwambie, Rais Joe Biden wa Marekani anatarajia kukutana na Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kwenye ikulu ya Marekani kwenye ziara ya kiongozi huyo mjini Washington. Na Netanyahu pia anatarajiwa kukutana na mgombea mpya wa chama cha Democratic Kamala Harris siku ya leo Ijumaa, na atafanya mazungumzo na mgombea wa Republican Donald Trump kwenye makazi yake huko Mar-a-Lago, Florida. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.